Na hakuna anayelima shamba lake ili liliwe apewe fidia. Na tukiendekeza tabia ya fidia, tunahalalisha watu kulisha mifugo yao mazao, kwa sababu wanajua mwisho wa siku ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kulipa fidia. Na maelekezo ya Waziri Mkuu ya kwanza ni kwamba sasa wafugaji wote katika maeneo yote watambuliwe, na watambuliwe wafugaji wa eneo hilo na wafugaji waliotoka katika maeneo mengine. Ni lazima tubadilike. Tusidhani sisi ndio wa mwisho kuishi na baada ya sisi kufa hakuna wengine. Baada ya sisi kufa bado wako wengine wataendelea kuishi, na hatuwezi kuishi kama watu ambao hawajui dunia hii sio yao. Tutahakikisha kila mtu anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Mfugaji afuge, mkulima alime. Sasa lakini wananchi wa Kilosa hawafanyi hivyo. Wanalima mazao yao ili yakomae, wavune mahindi, wavune mpunga, wapate chakula. Kingine watumie wenyewe, kingine wauze. Kwa hapa hakuna mwenye shamba ambalo wamelima kwa ajili ya malisho ya nini? Ya mifugo. Tumeanza sasa majaribio ya kuanza, tumeanza mashamba ya majaribio ya kulima malisho. Na Tanzania nzima mashamba hayo ya majaribio yanalimwa 100 katika maeneo ya wafugaji. Ili sasa waanze taratibu kujua wanatakiwa wafanye nini? Walime mashamba ya nini? Ya malisho. Kama ambavyo unalima mashamba ya nini? Ya mahindi ili upate nini? Chakula. Na yeye alime shamba la malisho ili apate nini? Malisho ya mifugo. Shukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika mashamba 100 hayo ya majaribio ambayo serikali itatoa mbegu za majani, sisi jimbo la Kilosa tumepata mashamba ya majaribio mawili, kata ya Madoto na kata ya Maguha. Na tayari nilikuwa na waziri wa mifugo aliyekuwepo, tumekwenda Madoto, tumeona eneo ili shazi hiyo sasa ya kulima shamba la majaribio ya malisho lianze Madoto. Maana yake likifanikiwa sasa itakuwa ndio mpango wa maeneo yote yenye wafugaji kufanya nini? Kulima nini? Kulima nini? Malisho.
Mashamba haya ya majaribio 100 ambayo Mheshimiwa Rais ametazama kwa jicho la mbali katika kutatua migogoro hii au kumaliza hii migogoro ya wakulima wa wafugaji, yataisaidia sana taifa letu katika kuondoka kwenye masuala haya ya magomvi ya wakulima na wafugaji. Kwa mfano sisi wilaya ya Kilosa tumepata mashamba mawili. Mashamba haya yakiweza kufanikiwa kufanya vizuri kama ambavyo dhamira ya Rais imeonyesha, yataenda kuhakikisha tunafuga kwanza kisasa, lakini ndani ya mashamba hayo au maeneo hayo tunakuwa na mabwawa ambayo yatakuwa kazi yake ni kuhakikisha ng'ombe wanakunywa, mifugo yetu inakunywa, lakini kwa kupanda nyasi hizi ili tuvune, tuhifadhi au tuvune mifugo yetu ile, tutakuwa tunaamua kufuga kisasa na kufuga kwa tija zaidi, kitu ambacho tunaenda kuiona ile Tanzania ambayo inaenda kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji kama si kuimaliza kabisa. Kwa hiyo
Hili swala la kuanzisha mashamba ya kupanda mazao ya kulisha wanyama, kwa mfano nyasi. Kwa hiyo niseme hili ni jambo litakuwa suluhu katika matatizo ya migogoro hii. Niseme tu serikali niwatie nguvu kutokana na wazo hili ambalo lilitoa mheshimiwa, naomba kweli ndio litakuwa chachu na ndio litakuwa mbadala wa matatizo yote haya. Niseme tu wapambanie ili liweze kuendelea. Asante.